Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
Angalia Baba siku ya leo, angalia Baba,
Angalia Bwana,
angalia Baba,
angalia Bwana,
angalia Baba.
Angalia Bwana.
Inua sauti yako mwabudu Bwana. Baba, angalia maisha yetu, angalia hapa tumefika. Jehova, tunakuhitaji, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, tunakuhitaji katika maisha yetu Bwana. Tutembelee Bwana, tusaidie Bwana, Bwana utuongoze Bwana, Baba utuongoze Jehova, Baba tuonekanie. Tunakuhitaji katika nchi hii, tunakuhitaji katika maisha yetu Bwana. Nchi hii inakuhitaji, mahospitali zinakuhitaji, mataifa zinakuhitaji, ndoa zetu zinakuhitaji, nyumba zetu zinakuhitaji. Tutembelee Bwana, tusaidie Bwana. Angalia maisha yetu Bwana, angalia njia zetu, angalia mfalme. Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa. Tuangalie Bwana, angalia maisha yetu Bwana, angalia ndoa hii, angalia mpendwa huyu. Usipomponya nani atakayemponya? Usipoongoza nchi hii nani atakayeiongoza Bwana? Maana maandiko inasema akeshaye bila Mungu anakesha bure. Tunakuhitaji Bwana. Oh Baba, oh, angalia maisha yangu Bwana, angalia Bwana, oh, angalia Baba, angalia Baba,
angalia Bwana, angalia Bwana,
angalia leo, angalia Baba,
angalia Bwana, angalia Bwana,
angalia Yesu, angalia Baba,
angalia Bwana,
sisi wana wako tunanyenyekea kwako, tuangalie Baba.
Angalia Bwana,
Taifa hili linakuhitaji Baba, liangalie sasa.
Angalia Bwana,
Ndoa zetu zinakuhitaji Yesu, liangalie Baba.
Angalia Bwana,
Biashara zetu zinakutegemea, ziangalie Baba.
Angalia Bwana,
Taifa hili linakuhitaji Baba, liangalie Baba.
Angalia Bwana, angalia Bwana, Angalia
Angalia Baba, angalia Baba. Inua mikono yako, angalia Baba.
Angalia Bwana, angalia Bwana,
Siku ya leo, angalie Baba.
Angalia Bwana, angalia Bwana,
Sema Jehova, angalie Baba,
angalia Bwana, angalia Bwana,
angalia Baba, oh, angalia Baba.
Angalia Bwana, angalia Bwana,
Ora mama mama mama, ora makala mosa kala morara bosindea malamo kontela la mama. Angalia maisha yetu Bwana, angalia taifa hili, angalia mfalme, madaktari wetu, angalia nchi hii, nchi ya Kenya inakuhitaji. Tubariki Bwana, tuonekanie Simba wa Yuda, tutembelee mfalme wa amani, jina lako litukuzwe. Tunakuomba Bwana utunenee, tunahitaji habari njema, tunahitaji habari kutoka kwako Jehova. Ponya miili yetu Bwana, nyosha mkono wako wa upendo na mkono wako wa neema. Tunakupa sifa Bwana, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Asante Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya uwepo wako na nguvu zako. Tunaomba Mungu ubariki ibada hii na ubariki maisha yetu. Wale ambaye wanayosikiliza katika mtandao, Mungu ninaomba popote pale walipo, kutana na mahitaji yao na ukutane na mahitaji yetu leo. Leo ni siku ya kuheshimu mababa, Father's Day. Ninaibariki siku hii, nabariki wazazi na wakabidhi mkononi mwako. Tuma malaika wako katika ibada hii na penenda kulifundisha neno lako la uzima. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. God bless you. Thank you so much. Asante. Basi hapo ambapo unaponitazama katika Facebook ama YouTube, nakukaribisha katika kipindi hiki, katika ibada hii. Naomba tuendeleze somo ambalo nililokuwa nalo majuma mawili yaliyopita. Nataka kusoma kitabu cha Isaya 38 mstari ule ni wa kwanza hadi wa 8. Isaiah chapter 38 verse 1 through verse 8. Biblia inasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautaponya. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kuhisi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya dua ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi kwa jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Baba yetu Mungu ishiye milele, ninaombea kila moyo uliyevunjika, naombea kila mwili uliye mgonjwa upate uponyaji. Naomba yule aliyepata habari mbaya igeuzwe kuwa kicheko, tumaini na tegemeo. Natakasa anga hii na damu ya Yesu. Nastopisha roho ya magonjwa na maradhi, maumivu ya kila aina, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe neema yako haijai wala haiwezi sema ya kwamba haiwezi pokea mtu mwingine. Kila wakati Mungu wazalisha, wainua, wabariki, waonekania watumishi wako na wajole wako wanakuona. Tunalibariki neno lako tukibariki ibada hii. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Mtu asema amina. Amen. Basi naenda kufundisha kuhusu ama mada yangu leo, ujumbe wangu leo ni kuhusu kushughulikia habari mbaya. Kushughulikia habari mbaya. Wakati wa habari mbaya, mwanadamu anastahili afanye nini? Dunia imejaa vitisho. Dunia imejaa ukejeli, maovu na maonevu, kiasi ya kwamba watu Wameacha kumuona Mungu, wanafikiria kile wanachokiona ndicho kilicho sawa, na habari walioipata kwa jirani ndiyo habari iliyo sawa. Inaweza kuwa kweli, lakini haiwezi kuwa kweli yote. Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, kushughulikia habari mbaya. Habari mbaya huzusha, habari mbaya huua, habari mbaya huleta majuto, habari mbaya huzalisha kikomo kwa hatima ya mtu. Habari mbaya hutetemesha. Bad news inaleta hofu ndani ya maisha ya watu. Ndio maana shetani akitaka kumaliza watu analeta hofu, analeta hali ambaye watu wataogopa. Ukishaogopa atafanya chochote kile ambacho anachokihitaji. Ni vizuri sana kushughulikia habari mbaya, kwa sababu habari mbaya haileti wema, haitendi mema, bali inaleta mabaya tu. Dunia hii ukiona watu wameanza kuleta machafuko ni kwa sababu walipata habari mbaya. Watu wanaopata habari nzuri wana mawazo mazuri na matendo yao ni mazuri. Kuna watu wamejikinai maishani mwao kwa sababu ya habari ambayo waliopokea. Watu waliwaambia haufai, watu waliwaambia utakufa, watu waliambiwa ulinyang'anywa haki yako, watu waliambiwa kura zako ziliibwa, watu waliambiwa kwamba fulani ameenda na mke wako, mtu aliambiwa kwamba mume wako amechukuliwa na fulani. Kwa hivyo inakuwa sio habari nzuri, bali ni habari mbaya ambayo inaleta hofu ndani ya maisha ya mwanadamu. Na mtu anapopokea habari mbaya, huyo mtu ni mbaya sana kama ile habari aliyopata. Ndio maana sisi wahubiri tunaleta habari njema kwa watu, na tunastahili tupewe nafasi hiyo ya kutangaza habari njema. Hata injili inaitwa good news kwa sababu inaleta uzima na inaleta uhai. Biblia inaongea kuhusu Ezekiel. Speaker ifanye. Mungu alituma mtumishi wake anaitwa Isaya nabii, akaenda akaambiwa, nenda uambie Ezekiel kule aliko atakufa, aandae habari, aandae nyumba yake, kwa sababu hatapona. Hiyo ni habari mbaya sana. Mtu ambaye ni mgonjwa ukienda kumwambia kwamba atakufa, hiyo ni kumpeleka ahera mapema sana kabla ya muda wake. Na nataka ujue kwamba habari hii ilitoka kwa Mungu. Ni Mungu alituma nabii wake, sio mtu mwingine. Akatuma nabii akamwambia, nenda waambie Ezekiel aandae nyumba yake, kwa sababu magonjwa haya aliyo naye sio ya kupona. Na hizo ndizo kama hizo habari tunazopata saa hizi za COVID-19. Zimejaa dunia mzima, habari mbaya tu. Hatusikii habari nzuri na habari mbaya. Inawezekana pale ambapo upo umetishiwa maisha na unakaa ni kana kwamba utakufa baada ya kutoka sokoni au kutoka kazini kwako.
Ninakanusha habari mbaya maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Unahitaji kupokea habari nzuri ambayo itakupeleka mbele, sio habari ya kuvunja moyo. Ezekiel alipopata habari hii, maandiko inasema aligeukia ukuta. Lazima ujue jinsi ya kushughulikia habari unazozipata. Tunafanya makosa wakati tunapopata habari mbaya, tunageukia watu kwenda kuwauliza, hey, wewe unaonaje? Wewe umesikiaje? Je, wewe unaweza fanya nini? Na ndio maana watu wanafanya maovu kwa sababu ya watu. Mtu ni mtu, mwanadamu ni mwanadamu, hawezi kuwa na mawazo mazuri. Hata yule ambaye rafiki zako, watu wengi wameuzwa na watu walio karibu na wao. Watu wengi wamechochewa na watu ambaye wako karibu na wao, kwa sababu mtu anakuja na uvumi tu, mambo yasiyo ya kweli, anakuja anavumisha, na akishavumisha hivyo na anaapa, anasema ukitaka kuamini, ukitaka kujua haki ya Mungu, anasitiza kwa kuapa kwa jina la Mungu. Kwa hivyo unakuta ya kwamba ignorantly unashughulikia mambo ambaye sio, na unakuja kujuta baadaye. Usigeukie wanadamu wakati ulimwengu umekugeuka. Usigeukie msaada ya watu wakati ambapo mambo yamekuwa mabaya kwako. Ni heri Mungu aguse watu ili wale wakubariki kuliko watu kuguzwa na huzuni zako, sababu wengine hawataleta habari njema. Biblia inasema Ezekiel akageukia ukuta. He isolated himself. Hakuhitaji mtu, hakuhitaji hata yule aliyekuja na ujumbe. Alisema, I'm going to deal with the one who sent the messenger with the message, because this message is not good for me. Akageukia ukuta. Wakati mwingine wachana na watu, kwa sababu watu hugeuka. Ukitaka kushughulikia habari mbaya, lazima ujitenge kivyako, mtafute Mungu na waambie Mungu, tazama, nimesikia habari hii, nimepangiwa njama hii, ninaomba Mungu nipiganie. Hiyo ndiyo suluhisho, hiyo ndiyo hali ya kushughulikia habari mbaya, kwa sababu Ezekiel aliambiwa habari ambayo sio nzuri, akaambiwa utakufa, akageukia ukuta. Kuna kipindi kingine ambacho unastahili usimame mwenyewe, ukae wima, geukia Mungu, nenda uombe peke yako, nenda mlimani, tafuta uso wa Mungu. Hata usiambie jirani twende, hata usiambie intercessor wale ambaye mnaomba na wao twende, nenda peke yako. Kuna wakati unapofika mwisho unahitaji Mungu, kwa sababu ujumbe huu umetoka kwa Mungu na amesema hautaishi. Andaa nyumba yako. Ni vyema sana kushughulikia habari ambazo tunazozipata. Ni vizuri sana kuchukua hatua maishani mwetu. What is this news? Habari gani hii uliyoipokea ambayo ilikuvunja moyo na hauna tumaini tena? Geukia Mungu. Ezekiel akageukia ukuta na akamwambia Mungu, kumbuka nimekuwa mwaminifu kwako. Shida tulionayo ni ya kwamba sio watu wengi wanaweza kukumbusha Mungu mazuri. Unakumbukwa kwa mabaya, hauna mazuri, hauna mema. Mtu aliye mwaminifu kwa Mungu utamkumbusha Mungu. Mungu hawezi sahau. Mchungaji wako anaweza sahau, Mungu hawezi sahau.
Watu uliowasaidia wanaweza sahau, lakini Mungu hawezi sahau. Kipindi hiki kigumu cha korona, kuna wasiwasi.